La TAG Kitete hapa KCC Tabora. Tunayo furaha kubwa sana kukaribisha katika uzinduzi mkubwa utakaofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 27 katika kanisa hili hili la TAG Kitete, na tutakuwa na albamu nzuri sana, fantastic albamu ambayo inaitwa Utamaduni wa Mbinguni, na kutakuwa kuna nyimbo nzuri sana ambazo zitaganga moyo wako na zitauponya moyo wako. Kwa karibu siku hiyo, nyimbo nyingi zitaimbwa, lakini ukiwemo wimbo ambao umebeba albamu ambao unaitwa Utamaduni wa Mbinguni. Mimi kama mwalimu wa kwaya pamoja na kwaya nzima tunakukaribisha, karibu sana kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 12 jioni. Lakini pia tutakuwa na kwaya mbalimbali ambazo zitakuwepo mahali hapa ambazo tutashirikiana nazo pamoja na watu wengi kutoka ndani na nje ya kanisa letu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana wewe mkazi wa Tabora, na Mungu akubariki. Asante sana.
Utamaduni wa mbinguni ni nini basi? Ni kitu ambacho Bwana Mungu alituachia watu wote kabisa. Karibuni wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee, karibuni watu wote kabisa. Watu watakuwa ni wengi sana, kwaya mbalimbali zitakuwepo mahali hapa. Shamra shamra ni nyingi sana jamani, tuwahini. Karibuni sana na Mungu awabariki. Bye.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Yusufu Joseph. Ni mwimbaji wa kwaya ya Uamsho Kwaya na ni katibu msaidizi wa kwaya hiyo ya Uamsho. Ninapenda kukualika wewe mtazamaji kuja katika uzinduzi wa albamu yetu itakayofanyika siku ya Jumapili. Uzinduzi utakuwa ni mzuri, tumejiandaa vya kutosha, wanakwaya wamejiandaa vya kutosha, na siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana, na tutakuwa tunazindua albamu ya tatu ya video ambayo imeenda kwa jina la Utamaduni wa Mbinguni. Utamaduni wa Mbinguni ni tabia na mwenendo wa Yesu Kristo aliyotuletea hapa ulimwenguni. Tunajua kabisa kwamba zamani kabla ya wokovu kila mtu alifanya anavyoona machoni pake kwamba ni vyema, lakini baada ya Yesu kuja alitupa utaratibu wa kuishi na kuenenda ili tuwe na maisha yenye utakatifu, na hiyo ndiyo utamaduni wa mbinguni. Karibu sana, usikose wewe mwananchi wa Tabora na hata uliyepo katika nchi ya Tanzania. Tunakukaribisha popote pale ulipo, usiache kutufuatilia, maana siku hiyo itakuwa ni nzuri sana. Mungu awabariki, karibuni sana, asante sana.
Ni tarehe 27 ya mwezi huu. Karibuni sana, karibuni sana, msikose jamani, msisahau.